Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.
Hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tutakuwa na habari za michezo katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya. Tunaanza na habari kwamba huko Tanzania mwaka 2023 matukio kadhaa yamegonga vichwa vya habari kwa sehemu, ikiwemo mchakato wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam ambapo ulizua mijadala mingi pamoja na tukio baya la maporomoko kaskazini mwa nchi katika mji wa Hanang. Mwandishi wetu Idi Uwesu anatupitisha katika baadhi ya matukio haya katika taarifa ifuatayo.
Mchakato wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam ni tukio lililochukua nafasi kubwa mwaka huu wa 2023.
Kwa sababu kama bandari ingelikuwa na maana yake ni kwamba hakungekuwa na haja ya kutafuta wawekezaji, kwa sababu inatia.
Mchambuzi wa masuala ya uchumi Walter Nguma anasema ni kutokana na umuhimu wa bandari katika uchumi wa Tanzania kuliko sababisha mijadala iliyojitokeza kuhusu makubaliano ya awali hadi kwenye mikataba ya uwekezaji huo.
Tunakuwa tunaambiwa na wataalamu kwamba sasa bandari hii inaenda kubinafsishwa milele, kwamba sasa inaenda kuwa ni mali ya wawekezaji hawa milele. Kwa hiyo jambo ambalo halikuweza kwa mtu wa kawaida au mtu yoyote mwenye akili hauwezi kukubaliana nalo kwa haraka, kwamba eneo ambalo tunalitegemea katika shughuli za kiuchumi, shughuli za kibiashara, sasa linaenda kwenda kwa wawekezaji milele, ni jambo ambalo lilikuwa kidogo linaleta sintofahamu. Lakini jambo la pili lilikuwa ni kwenye masuala ya kiusalama, hasa pale ambapo ilikuwa inatafsiriwa kwamba sasa eneo lote la bandari lile sasa linaenda kuwa chini pengine ya ulinzi wa hawa wawekezaji, kwamba wawekezaji ndio watakao wanashughulika na swala la usalama ndani ya bandari. Kwa hiyo watu wakahamaki sana kwamba sasa inakuwaje juu ya usalama wa nchi.
Hata hivyo, Nguma anasema uwekezaji huo katika bandari unatarajiwa kuwa na tija na kubadilisha hali ya mambo kwa baadhi ya maeneo. Mkutano wa 13 wa Jukwaa la Mifumo ya Chakula barani Afrika AFS ulifanyika hapa Tanzania mwaka huu na hivyo kuwa moja ya matukio muhimu, kwani ulikutanisha mataifa zaidi ya 70 kutoka ndani na nje ya Afrika na taasisi za kimataifa za masuala ya kilimo na chakula kote ulimwenguni. Pamoja na maazimio ya kuhakikisha Afrika inaimarisha mifumo yake ya uzalishaji chakula, mkurugenzi wa jukwaa hilo Amath Sene alieleza kuwa moja ya lengo kuu ambalo alifanikiwa ni ushiriki wa wanawake. Baadhi ya wakazi wa hapa Dar es Salaam nao wameuzungumzia mwaka huu wa 2023.
Upande wa mfukoni kidogo, nadhani jua ni kali, jua ni kali kwa kweli. Sasa labda tuangalie hii maendeleo ya nchi, mipango inavyoendelea, upanuzi wa bandari, pengine baadaye mwakani mambo yanaweza yakawa mazuri. Lakini kwa upande wa sasa hali sio ni hivyo, lakini mfano bidhaa zinapanda kila siku. Naangalia hata katika usafiri napo nauli zimepanda. Kwa hiyo ndo gharama za maisha zinazidi kuongezeka kila uchao.
Binafsi namshukuru Mungu, kuna baadhi ya malengo ambayo nilivyokuwa naandika kwenye notebook nikipitia nakuta Mungu amejalia si haba. Huwezi ukatimiza 100 kwa 100, lakini ndani ya 100 ukipiga 5, 10 unamshukuru Mungu. Hiyo si haba kwa upande wangu, namshukuru Mungu. Lakini tukiangalia kwa hali halisi ya nchi yetu, sawa, kuna baadhi ya mambo ambayo tunayaona yanafanyika. Tuna mgao wa umeme, lakini tuna uhakika kwamba muda si mrefu tatizo hili litaenda. Hilo ni moja ya matumaini ambayo tunategemea sana liweze kuisha, kwa sababu ndio kigezo kikubwa cha uchumi.
Mwaka 2023 pia umekuwa mzuri kwa Tanzania katika michezo, hasa mpira wa miguu, ambapo matukio kama klabu ya Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho la CAF, Simba kuwa miongoni mwa vilabu 8 barani Afrika vilivyoshiriki kwa mara ya kwanza mashindano ya African Super League, lakini Tanzania kutangazwa kuwa mmoja wa waandaji wa michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka wa 2027 yanafanya kuwa ni mwaka wenye mafanikio. Hata hivyo, mchambuzi wa masuala ya michezo Jeff Lea anasema ni wakati sasa kwa Tanzania kutazama michezo mingine ambayo itaongeza wigo wa sekta ya michezo na fursa kwa vijana wengi zaidi katika miaka ijayo.
Sisi bado tuko kwenye upande wa football zaidi, matukio yetu ni ya kifootball zaidi. Utagundua hata timu ya wanawake imeweza kufuzu mashindano ya Afrika mwaka huu pia.
Ni tofauti na wenzetu ambao kwa mfano matukio ya mwaka kwa taifa kama Kenya, timu ya taifa ya wanawake mchezo wa volleyball imeweza kutoa kombe la Afrika kwa mara ya 10 na kuweka rekodi. Uganda timu yao ya wanawake kwenye netball ilishiriki mashindano ya dunia yaliyofanyika Cape Town, South Africa na kushika nafasi ya 5 ambayo ilikuwa nafasi bora kwa timu za Afrika. Kwa hiyo kwa wenzetu hawajafanya vizuri sana kisoka, wamefanya vizuri kwenye michezo mingine, na sisi tumefanya matukio mengi katika football. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba pamoja na hivyo bado tunahitaji diversity zaidi kwenye michezo kama wenzetu.
Tukio la maporomoko ya tope katika mlima Hanang huko Manyara, kaskazini mwa Tanzania, lililotokea hivi karibuni kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo nchini, nalo litakumbukwa hasa kutokana na madhara yaliyoacha: vifo vya watu 89, uharibifu wa mali ikiwemo hekari 750 za mashamba na kaya zaidi ya 1000. Hayo ni miongoni mwa masuala makubwa ambayo yamejitokeza hapa Tanzania kwa mwaka huu wa 2023. Panapo majaliwa tukutane tena mwaka ujao wa 2024 kwa mengi zaidi. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.